Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na ndiyo maana na sisi kwa kutumia hawa hawa wataalamu wa kutoka Uganda tumeanza kuangalia traces za mafuta katika mbuga ya Wembere, napo tunaambiwa kuna mafuta mle ndani. Kwa hiyo na sisi tukishavumbua tunaunganisha tu kwenye bomba na sisi tunaanza kuuza na kuwa mabilionea. Hiyo ndiyo Uganda tunayoitaka ya sasa, na hiyo ndiyo Tanzania ya sasa tunayoitaka. Mradi huu pia utaongeza fursa ya ajira. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza takriban ajira zaidi ya 10,000 hadi 15,000. Ajira za watu hawa ni kitu muhimu sana kwenye uchumi wa kisasa. Kila nchi inazungumzia ajira, na hii ni ajira ya watu watakaoajiriwa permanently kule kwenye bomba. Bado hujaweka mamalishe, bado hujaweka yule atakayepeleka samaki za kukaanga, bado hujaweka mtu atakaye supply mchanga, atakaye supply simenti, atakaye supply nondo. Ajira itakayotengenezwa ni kubwa. Kwa hiyo huu ni ufumbuzi pia wa tatizo la ajira katika mikoa hii minane ambayo itakayokuwa imetoka. Na mimi niwaombe Watanzania na Waganda, na hasa makandarasi na watu wote, tuchangamkie mradi huu. Tusije tukazubaa, mnaona wanaoajiriwa wanatoka sehemu nyingine wakati ninyi mpo. Matrilioni haya yatakayoshughulikia kwenye mradi huu yaweze kubaki kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na Waganda. Siku moja Watanzania na Waganda watakumbuka kwamba kuna mzee mmoja alijishughulisha kweli, mzee Museveni, akafanikiwa. Lakini alikuwa na mdogo wake mmoja, naye aling'ang'ania kweli ng'ang'ang'anga mpaka mradi ukapita kwenye sehemu yake. Tanzania oye! Mradi wa mafuta oye! Nikasema njoo, mradi haulali, lazima uende mbele. Mzee Museveni, asante sana, asante sana. Asante sana Mzee Museveni. Asante sana. Huu mradi ni ukombozi mwingine katika nchi yetu. Ni historia nyingine ya pekee, lakini ni historia ya ushindi. Baada ya vita vya Kagera tulipomshinda Amini akakimbia Uganda, ulikuwa ushindi wa kwanza. Huu nao ni ushindi wa pili wa uchumi wa nchi zote mbili, Tanzania na Uganda. Watu wataona faida yake siku moja, kwa sababu kila pipa litakalokuwa linapita hapa linaacha pesa, na tumekubaliana na mkataba huu umesainiwa. Tulichelewa kidogo kukubaliana katika hili kwamba tutagawanyaje hiyo faida. Sisi bomba linapita kurefu zaidi, kwa hiyo pakitoboka sisi tutakuwa tunaziba. Mzee, lazima tupate nyingi zaidi. Tumezungumza, wataalamu wetu wamezungumza, hawakubaliani. Mzee, leo tulipokaa tu chemba dakika 5 mle, nikamwambia mzee, sisi tuchukue 60% ninyi mbaki 40%. Akakubali. Kwa hiyo sisi faida ya humu itakayokuwa inapatikana tuna 60%. 40% inabaki kwa ndugu zetu Waganda. Jamani, hamwezi mkamshangilia mzee Museveni kabisa hapa? Mwibare nyo sebo Mkama amefanya uamuzi mkubwa, na ndiyo maana mmeona leo tumesaini.
Maana yake hapa sasa pameisha.
Kwa hiyo hizi 6.5 billion wacha tuzitumie kutembura. Tuanze, kwa sababu hii ni industry mpya, lazima tuingie. Hata tukipata hasara hapa na pale, tunakuwa tumeshaingia. Na tukishaingia tutajifunza, tutapata pesa za kuanzisha vitu vingine na tutafanya mambo yetu vizuri zaidi kuliko kubaki hapa without moving forward, without moving backwards. So ndio sababu hao watu wangu ni wakali, niwafundisha vizuri, wakali, walikuwa wakali kwa wazungu, which is good. So this time I found myself being a mediator between our watu vijana na wale wa makampuni. So I'm very glad that we have compromised. Kuna mambo fulani unaona sio lazima, lakini kama if they insist, basi wacha tuendelee, wacha tuanze, wacha tutembure. So once we kutembura, the rest will follow. Niliamua kwamba kuchelewesha mradi huu kwa sababu ya zile 800 sio jambo la akili, kwa sababu tunazungumzia juu ya mafuta bilioni barrels bilioni 6.5. Hii ni 40% of the area. Kuna uwezekano tunaweza kupata mafuta zaidi. So this 6.5 billion kwa lugha za sijui kwa Kisukuma, lakini kwa lugha za zile zingine kama Kihaya au Kinyambo au Kinyankole tunasema kutembura.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.